Umefanya vijana wengi hawezi kuridhisha bibi zao ndani ya nyumba. Unaweza elezea nini labda?
Hiyo ni mambo ya uongo, maanake mimi mwenyewe niko hapa na mchongaji wa mguka na nina watoto tatu. Sasa bana. Na nimekula mguka tangu wakati baada sijaoa na mpaka leo na nina watoto watatu. Watoto wametoka wapi?
Na muguka haiharibu mtu. We kama ni teja, ni teja. Muguka haiharibu mtu, kwanza ndio wafanya twatulia, tuandasika, twafanya kazi na
Guys, it's your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media and Iyano Show Kenya. Kama kawaida sisi ambao tunaingia ndani ndani ya mitaa kuweza kukuelezea ama kukuletea zile story ambazo zimetukia. Na kwa sasa tuko mtaani mmoja hapa, nataka tuongee na wafanya biashara wa mguka na miraa. Kama unavyojua kuna sintofahamu kwenye biashara hizo baada ya gavana kuweza kuongeza kodi kwenye biashara hiyo. Kwa sasa nimeweza kumpatana na mama wetu hapa, tutaweza kupiga naye story mbili tatu kuhusu hiyo biashara. Ujambo mami?
Salama.
Kwa majina?
Jina yangu naitwa Winnie Aresi Sayuna.
Yes.
Mimi ni mkaaji wa Changamwe, Mombasa, Magongo, nauza muguka na jugu.
Kuna hili jambo la kuongeza kodi ya mguka na pia kukakuwa na shutumu kwa viongozi wa kidini akiweza kumrai gavana Abdulswamad kuweza kupinga biashara ya mguka na miraa hapa Mombasa. Umechukulia vipi?
Nimechukulia na uzito sana sababu sisi hii biashara ndio inatuinua, ndio tunasomesha watoto wetu nayo. Sasa ikiwa itafungwa hiyo kodi ikiendelea tu, hata maisha itatushinda sisi wakati.
Kwa sasa hivi baada ya kuweza kutangazwa pale, nini labda umeweza kuathirika?
Mimi pande ya muguka nimeweza kuadharika kupata hiyo muguka ndio niuze ni shida, masaa mingi inapotea. Pia watoto wanakaa njaa, kulala wanalala njaa, wanashindwa pia wengine kwenda shule sababu watoto walifungua shule hiyo hiyo siku wakafukuzwa, na sisi tunakuwa hatuuzi muguka, hakuna kazi tunafanya yoyote.
Na labda tuseme jambo la mwisho lenye unaweza kumwelezea gavana.
Namuomba gavana atilia kila kitu, tufanye biashara vizuri, miraa tuuze, muguka tuuze, utupunguzie kodi, ndio maisha ikuwe rahisi.
Yes. Kuna nini, kuna jamaa hapa pia naye nataka atuelezee labda maoni yake ni yepi kuhusu ili jambo la mguka na miraa kuweza kuongezwa kodi na pia kuwa na nini msukumo kutoka kwa wazee wa Kiislamu pale wale viongozi kuweza kumrai gavana aweze kupiga marufuku ili biashara. Jambo brother. Kwa majina?
Msioka.
Yes. Umechukulia vipi labda hili swala?
Hili swala bana linaumiza bana, kwa maana hii mguka inasaidia kwa unapata pesa, watoto wanaenda shule nini na nini, na pia inapatia pia watu ajira, ushapata. Sasa akizuia atakuwa ametuumiza sana. Hapa maisha Mombasa atakuwa magumu.
Kabisa.
Maanake sisi sana sana wabara tunategemea vitu kama hivi, ushapata. Tujisukume kimaisha, lakini sasa kama atazuia basi atatuumiza.
Kweli kweli. Na tulikuwa na mzee mmoja aliweza kupeana zile shida ama zile matukio ambayo imefanya waweze kuupinga mguka. Akasema kuwa mguka umefanya vijana wengi hawezi kuridhisha bibi zao ndani ya nyumba. Unaweza elezea nini labda?
Hiyo ni mambo ya uongo, maanake mimi mwenyewe niko hapa na mchongaji wa mguka na nina watoto tatu. Sasa bana. Na nimekula mguka tangu wakati baada sijaoa mpaka leo na nina watoto watatu. Watoto wametoka wapi?
Ukitaka kuongezea utaongezea.
Na bado nikitaka kuongeza naongeza tu mwenyewe. Ni ile tu mwenyewe kwa hiari yangu. Sasa hiyo mambo hiyo ni mambo ya kisiasa tu bana. Ya kuingiza mambo ya siasa ndio wazime hii mambo bana. Bana. Kwa hivyo bana hiyo hatukubaliani nayo. Hiyo ni mambo ya kisiasa tu.
Mami, kuhusu hilo jambo labda la kusema wao mnateta waume zenu hawafanyi vizuri baada ya kula mguka. Je, ni kweli?
Si kweli, mimi mwenyewe nimesaliliwa kwa muguka. Sisi tumesaliwa kama nane, baba yetu na mama yetu walikuwa wanakula muguka. Itakuwaje muguka itadhuru? Hiyo kitu ni nguvu inatoka kwa akili yako.
hili swala la muguka na miraa, mimi namuomba gavana aachilie mambo kama kawaida, manake sisi twachonga, tuna watoto pia tufanye hiyo hiyo kazi. Na muguka haiharibu mtu.
We kama ni teja, ni teja. Muguka haribu mtu kwanza ndio afanya twatulia, tuandasika, tufanya kazi na tupata paka pesa. Kwa hivyo aachilie.
Kweli.
Tumeumia kila mtu, si wa Meru peke yake, hata pia sisi.
Kweli kweli.
Twamuomba tu aachilie.
Unajua swala la muguka, hii ni biashara ya watu kutoka watu wanategemea muguka kama uchumi wao. Sasa ukisema kwamba muguka unaharibu watu, pale ni makosa, ni hiari, yaani wazo, akili ya mtu mwenyewe. Kuna wengine anatafuna ile muguka lakini ni kama booster yake ya kufanya kazi. Utakuta akitafuna ule muguka afanya kazi yake vizuri. Wakimaliza waenda nyumbani waoga vizuri, walala, ana mambo zake kama kawaida. Sasa wale ambao inasemekana muguka inawaharibu ni wale wanatumia vibaya. Hata dawa ya kichwa ya homa ukiitumia vibaya itakudhuru.
So unaweza mweleza nini labda gavana?
Gavana aachilie, aweke tu kiwango cha ushuru cha wastani ndio asiumize wale wafanyabiashara, kwa sababu huu muguka unategemewa na watu wengi.
Mihadarati mbaya, hakuna mihadarati kuliko hiyo.
Unaona kama mama mmoja kama huyu akiuza muguka, ana watoto wake wanamtegemea, ana jamii yake inamtegemea. Sasa ukifunga ile biashara umemfungia mpaka yeye, itakuwa watu wengi hawana kazi, na watu wengi wakikosa kazi mahali inakuwa lazima watatafuta pesa kwa njia yoyote ambao wanaweza. Sasa uhuni utazidi na nini na nini, waachilie miraa watu wauze, lakini ushuru wachukue, lakini kwa ile kiwango cha wastani.
Aha.